Ekari 336 za bangi za fyekwa Kondoa. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefyeka ekari 333 za mashamba ya bangi yaliyokuwa ndani ya hifadhi ya Nkome wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo, ambapo katika operesheni hiyo kilo 148 za mirungi zilikamatwa. Akiongea wilayani Kondoa wakati wa utekelezaji wa operesheni hiyo, Kamishna Jenerali Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema operesheni hiyo ni hatua kubwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Hii ni operesheni kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikionyesha wazi kuwa kilimo cha bangi kimeanza kuenea katika baadhi ya maeneo mbalimbali mkoani humo. Tunaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji wa biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote. Katika hatua nyingine, amesema kanda ya Ziwa hususan wilaya ya Rorya Malya, ekari 24 za mashamba ya bangi ziliteketezwa huku watuhumiwa 6 wakikamatwa. Kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Mtwara, Pwani, Ruvuma zilikamatwa kilogramu 322 za bangi, kete 8 na msokoto 216 ya bangi. Pia ekari 4 za mashamba ya bangi ziliharibiwa na watuhumiwa 4 walikamatwa. Katika kanda za juu kusini hususan mikoa ya Mbeya, kilogramu 21 za bangi zilikamatwa huku watuhumiwa 11 wakishikiliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefyeka ekari 336 za mashamba ya bangi yaliyokuwa ndani ya hifadhi ya Nkome wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu, ambapo katika operesheni hiyo kilo 148 za mirungi zilikamatwa. Mae Daktari Nchimbi atoa kauli mbunge kupita bila kupingwa, hilo halipo. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi ameonya vikali wanachama wanaotafuta uteuzi wa udiwani na uwakilishi, ambapo Balozi Emmanuel Nchimbi amesema baadhi ya wanachama wanataka nafasi za uongozi wameanza kupitisha fomu ili watangazwe kuwa wagombea pekee, ambapo amesema wanaofanya hivyo watakatwa majina yao. Daktari Emmanuel Nchimbi akiongea jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa mafunzo wa makatibu wa matawi na kata kutoka wilaya ya Dodoma, Balozi Emmanuel Nchimbi amesema tumeanza kuona matukio ya baadhi ya wabunge na madiwani wakipitisha fomu ili watangazwe kuwa wagombea pekee. Wengine wanahamasisha kwa vikao kutoa matamko kwamba wapitishwe bila kupingwa. Wapo wanaoandaa kumbukumbu za misiba, siku za kuzaliwa, hata sherehe za ndoa, lakini wahudhuriaji wanapewa posho na wamevaa sare za Chama cha Mapinduzi CCM ili ionekane kama ni mkutano wa kisiasa. Amesema Chama cha Mapinduzi CCM ina utaratibu wa kufuatilia mwenendo wa wanachama wake na wale wote wanaoendesha kampeni za chini chini wataenguliwa mapema. Wengine wameanzisha NGOs kwa malengo ya kisiasa, wengine wanatumia mbinu za kuwachafua waliopo madarakani kwa sasa. Wote hawa tunasema waache mara moja, wanapoteza muda wao kufanya tufikirie kuwaengua. Hatutavumilia mambo kama haya. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi amewaonya vikali wanachama wanaotafuta uteuzi wa udiwani na uwakilishi, ambapo Balozi Nchimbi amesema baadhi ya wanachama wanataka nafasi za uongozi wameanza kupitisha fomu ili watangazwe kuwa wagombea pekee, ambapo amesema wanaofanya hivyo watakatwa majina yao. Hatimaye Owen afungwa miaka 30 jela kisa bangi. Mahakama ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imemhukumu kijana aitwaye Owen Uswege Mwembela mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Matenki Boda, kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana pamoja na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 7. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Mbeya imesema hukumu hiyo iliyotolewa na hakimu Andrew Njau SRM na mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi mkaguzi msaidizi BM Dawa Kyela katika mahakama ya wilaya ya Kyela kwa mujibu wa kifungu cha 15A kifungu kidogo cha kwanza cha pili cha C cha sheria ya udhibiti na usimamizi wa dawa za kulevya sura ya 95 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Mshtakiwa Owen inadaiwa kutenda kosa hilo Julai 12 mwaka 2024 kwa kubeba dawa hizo za kulevya zenye uzito wa kilogramu 7.06 ambapo alikamatwa na jeshi la polisi katika eneo la geti la ushuru wa mazao maarufu Mafiga wilayani Kyela akiwa katika harakati za kusafirisha bangi hizo. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imemhukumu kijana aitwaye Owen Uswege Mwembela mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Matenki Boda, kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana pamoja na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 7. Jeshi la polisi la wakamata walimu wawili wa LBL. Jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni Asmani Ramazani Chwili mwenye umri wa miaka 35, mwalimu ya shule ya msingi Makome na meneja wa kampuni ya LBL Mtwara, Zakaria Emmanuel Zakaria mwenye umri wa miaka 30, mwalimu wa shule ya sekondari Mbawala ambaye ni meneja msaidizi wa LBL, na Mustafa Musa Mweta mwenye umri wa miaka 26, mjasiriamali na mwanachama wa kampuni hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara amesema polisi ilipata taarifa uwepo wa kampuni itwayo Leo Bennett London maarufu kama LBL Mtwara Media Company Limited ambayo inajihusisha na biashara ya kukusanya hela, kufanya malipo, kupata faida kubwa mtandaoni bila ya kuwa na leseni. Watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya malipo kwa njia ya mtandao bila kuwa na leseni kwa kutengeneza makundi ya WhatsApp kwa ajili ya kuwaunga wanachama ambao wamekwisha walipia, na kueleza kuwa wamekuwa wakitumia linki maalum ya wateja ili kujiunga na mtandao, na kisha wateja wakiwa kulipa fedha shilingi 500,000 au 540,000. Baada ya kulipa, wanatakiwa kuangalia matangazo ya filamu kupitia simu zao na kuwaangalizia matangazo, wanapata pesa kila wanachama kulingana na kiasi walichojiunga nacho. Watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya biashara hiyo bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu, ambapo ndiye mwenye mamlaka ya kuruhusu biashara ya aina hiyo. Aidha, biashara hii haitambuliki na Benki Kuu ya Tanzania na kwamba vipo viashiria vya utapeli. Napenda kutoa taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kuacha kujihusisha na biashara za kifedha za mtandaoni ambazo sizo rasmi, hazitambuliki na hazina leseni kutoka BOT kwa kuwa ni kosa la kisheria na kujihusisha na biashara bila ya kuwa na leseni, na kuna uwezekano mkubwa wa kuibiwa fedha hizo. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni Athman Ramazani Chwili mwenye umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya msingi Makome na meneja wa kampuni ya LBL Mtwara, Zakaria Emmanuel Zakaria mwenye umri wa miaka 30 na mwalimu wa shule ya sekondari Mbalawa ambaye ni meneja msaidizi wa LBL, na Mustafa Musa Mweta mwenye umri wa miaka 26, mjasiriamali na mwanachama wa kampuni hiyo. Hatimaye jeshi la polisi la wakamata wahusika 17 wa LBL. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na TCRA na Benki ya Tanzania wamefanikiwa kuwakamata watu 12 kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni inayofahamika kwa jina la Leo Bennett London maarufu kama LBL. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro ACP Alex Nkama amesema watu hao wamekamatwa wakiwashawishi watu kujiunga na kampuni hiyo inayoendesha biashara hiyo mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania, jambo ambalo ni kosa kisheria ambalo baadhi wamekutwa na vijana zaidi ya 100 wakiwa wamewafungia ndani na kuwapa elimu namna ya kufanya biashara hiyo kwa madai ya kuwapatia ajira. Amesema biashara hiyo inachezwa mtandaoni ambapo watu wanatakiwa kutazama video fupi ndipo wapate fedha, ambapo wanatakiwa kutoa kiasi cha shilingi 500,000 mpaka milioni 1.5, kwamba baadhi watuhumiwa wamekutwa tayari wamekwisha chukua milioni 20 ambapo tayari zipo mtandaoni na kuwaahidi kuwa watakuwa mabilionea. Na katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano akiwemo Gerald Masanya mwenye umri wa miaka 31, Meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Salanga Safia Mwenezi mwenye umri wa miaka 23, sekretari mkazi wa Itula Eda William mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, na Yohana Mkinda mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tukuyu, na Melisian Nsakala mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara hiyo hiyo ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali, wakitumia kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye jeshi la polisi kwa kushirikiana na TCRA na Benki ya Tanzania limewafanikiwa kuwakamata watu 12 kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni inayofahamika kwa jina la Leo Bennett London maarufu kama LBL. Hatimaye Flora akamatwa kwa tuhuma za utapeli. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Big Stamboy, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 kitalu C vilivyopo mtaa wa Nyakelwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema Septemba 16 mwaka 2024 mtuhumiwa Briggs Mbowe aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za miraba 480 kwa Hamisi Abdalla, mwandishi wa habari, baada ya kufanya udanganyifu wa mikataba ya viwanja viwili eneo hilo hilo. RPC Mtafungwa amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa na tabia ya kutapeli, kulaghai watu na kuwauzia viwanja ambavyo sio mali yake na kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, huku akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali na mitaa ambapo sio waadilifu wanaotumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kwamba maeneo hayo yanamilikiwa halali na mtuhumiwa Briggs Mbowe. Watuhumiwa wengine katika shauri hilo ni Yohana Petro Kilangi mwenye umri wa miaka 45, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Nyakabelwa, Mohamed Amiri Omari mwenye umri wa miaka 52, mjumbe wa serikali ya mtaa Nyakabelwa, Salome Peter William mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa Nyasaka, Benedicto Michael Matias mwenye umri wa miaka 50, dalali wa viwanja mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Mtuhumiwa Briggs analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wameripoti jeshi la polisi, huku uchunguzi wa mashauri hayo ukiwa unaendelea na baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Bilgest Mbowe, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 Kitalu K vilivyopo mtaa wa Kachelwa, kata ya Luchelele, wilaya Nyamagana jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali.